بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، بتحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, nimekuamkieni kwa mamkizi ambayo yanaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamkizi ya Kiislamu, mamkizi ambayo bitahiyya min indillahi mubaraka tayyiba, kutoka kwa Allah. Mamkizi hayo yamebarikiwa na kisha ndio mazuri. Hakuna mamkizi mazuri kumfundisha kijana wako kama kumfundisha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa as'alu Allah alazim, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aliye mtakatifu Rabbul Arshil Karim, fi bidayati hadha alliqa, katika mwanzo wa mkutano wetu katika darsa yetu leo, an yaj'ala ijtima'ana ijtima'an marhuma. Namuomba Allah ajalie mkusanyiko wetu uwe mkusanyiko ambao watu tutarehemewa insha Allah. Wa an yaj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, na tukimaliza kikao hiki darsa yetu tunamwomba Allah awe ametufutia madhambi yetu. Wa alla yaj'ala fina wala minna wala ma'na shaqiyan wala mahruman, na wala asitujalie Allah subhanahu wa ta'ala sisi tukiwa miongoni mwetu kuwa wachafu wa vitendo na kauli na watu waliokuwa wamenyimwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibati fillah, jana katika darsa tulieleza tafsiri na tukaeleza kuwa mwanadamu anatakikana asivunjike moyo, asikate tamaa, kwa sababu ndugu kamuua ndugu yake katika Suratul Maida aya ya 27 hadi 28 ndio tulikuwa tumemalizia jana. Tukasema mwanadamu ana nafasi kubwa mbele ya Allah, walau balaghata dhunubaka anana samaa, hata madhambi yako yakijaa mbinguni na ardhi, ukirudi kwake Allah atakusamehe. Na sisi tunasema Allahumma ja'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin. Swali la kuuliza, man alladhi yabsutu yadahu fi al-layl, ni nani ule ambaye ananyoosha mikono yake rehma yake wakati wa usiku, liyutiba musia an-nahar, ili wapate liyatuba, watubie musia an-nahar, wale ambao walikuwa wameasi mchana. Allah anakunjua mikono yake usiku ili apate kuwasamehe wale waliokuwa wamemuasi wakati wa mchana, na sisi Allah atusamehe. Wayabsut yadahu fi nahar, na anaikunjua mikono yake wakati wa mchana Allah subhana, yani rehma yake, liyatuba musia al-layl, ili awapate kuwasamehe wale walokosea wakati wa usiku. Angalia hizi fadla na hizi rehma. Man alladhi yunadi fi kulli laila, nani yule ambaye ananadi fi kulli laila, katika kila usiku ananadi. Hal min taibin faatuba alayhi, je, yuko mtu ambaye anataka kutubia nimkubalie toba yake? Allah ananadi fi kulli laila. Isma, fi kulli laila, katika kila usiku. Jalla Jalalu anasema, je, yuko mtu ambaye anataka nimsamehe nimpe toba yangu? Hal min mustaghfir faaghfir la, je, yuko mtu ambaye anasema astaghfirullah na mimi nikubali istighfari yake? Man alladhi yunadi.
Yule ambaye anaunadi, yabna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghta dhunubaka anana samaa. Tumsalini Mtume Muhammad. Allah anasema lau balaghta dhunubaka, lau yatafikia madhambi yako anana samaa, yajae mbingu nzima uchafu wa vitendo vyako, thumma astaghfartani, kisha ukasema ya Rabbi nisamehe, la ghafartuha laka wala ubali. Allah anasema ukisema nisamehe nitakusamehe na wala sijali. Ya Rabbi tukubalie toba zetu. Kitendo cha kusema tu na yeye anakusamehe. Man alladhi yunadi, nani ambaye ananadi? Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika nyinyi mnakosea, fil laili wan nahar, usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunub jamia, wa ana aghfiru dhunuba jamia. Akinani anasema nyinyi mnakosea usiku na mchana. Hapa sote, mimi jana niliasi sana, na wewe mwenzangu pengine uliasi sana usiku wa jana, na asubuhi tumeamkia maasi, lakini Allah anasema wa ana aghfiru dhunuba jamia, lakini mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha na mimi nitakusameheni. Na sisi tunasema ya Rabbi tusamehe, ya Rabbi tusamehe, sote tuliokuwa katika msikiti huu. Man alladhi yunadi, nani ambaye ananadi? Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah ananadi kuambia waja wake, na hapa sote tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, kwa sababu sisi ni binadamu. Mtume anasema kullu bani adam, kila binadamu ni mkosaji. Tena imekuja khataun, manake anakosa kupita mipaka, yani anamwasi Allah mpaka utashangaa huyu haogopi kufa. Basi Allah anasema waambie waja wangu alladhina asrafu, walofanya israfu ala anfusihim, katika kuniasi mimi nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, no give up, usirudi nyuma kabisa ukasema mimi siwezi kurudi tena. Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kubali, kubali. Man alladhi yarhamu taibin, nani ambaye anawarehemu wenye kutubia kisha anawapa, anawakusanyia msamaha wake. Wa huwa khairul ghafirin, naye Allah ni mwingi wa kusamehe. Man alladhi ajat bibabihi alaswat, nani yule ambaye katika mlango wake zinapiga kelele sauti. Falahajat bilmadhira walmasail, wanaombea ya Rabbi tupe udhuru, ya Rabbi tupe udhuru, ya Rabbi tunakuomba. Walhajat, wanataja haja zao. Fakana Allahu walam yazal biha rahiman, Allah akawakubalia waliosimama kwenye mlango wake, na pia bado Allah ni mwenye kurehemu, na Allah aturehemu sisi. Ayuha alahibata fillah, ndugu zangu wapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaghfirullah, Mwenyezi Mungu anasamehe, lilabdi dhunubi, mja anamsamehe madhambi yake, wayasturu lahu uyuba, baada ya kumsamehe na yale aliyokuwa akiyafanya ya aibu Allah anamstiri pia. Jamani, tupo? Mmeona uzuri wa Allah subhana. Leo nani utamkosea kisha akwambie nimekusamehe na nimekustiri? Binadamu tu tukiwa tunagombana sisi, mtu tu anagombana yeye na mke wake nyumbani, mwanamke anamwambia mimi nimekusamehe, lakini sisahau lile tukio ulilonifanyia siku ile, na atawaambia mpaka familia yake, msimuone hivi bwana, mama huyu mzuri kwako tu anajifanyisha, huyu ana matukio ya ajabu, anakutajia aibu yako, kisha huku anakuambia nini? Amekusamehe. Marafiki tu mnaishi, saa nyingine mnakuja bahati mbaya mnakwazana, yule rafiki yako mnazungumza, sema kanifanyia hivi kadha kadha, na ushakwenda kumwomba msamaha, ushakwenda, lakini bado anakunini, anakueleza, anakutangaza. Lakini Allah yaghfiru llaha lilabdi dhunubi, Allah anamsamehe mja madhambi, wayasturu lahu uyuba, kisha na anamsitiri vile vile aibu zake. Yaghfiru Allah wa huwa khairul ghafirin, Allah anasamehe na yeye ndo khairu, ni mbora alghafirin wa kusamehe. Nani mtu anaopata msamaha wa Allah kama ajisikii raha? Ni raha. Wayarhamu Allah, wayarhamu Allah wa huwa arhamur rahimin. Yaghfiru Allah lilabd, Allah anamsamehe mja maghfira, msamaha la tad'u lilabdi dhanban, mpaka mja anatembea hana dhambi hata moja. Hebu angalia, toka tumezaliwa mpaka tumefikia umri tulofikia, tumetenda madhambi mangapi? Lakini ukirudi kwake anakusamehe, unakuwa huna dhambi hata moja. Saghiran wala kabiran illa mahta, hakuna dogo ulofanya wala kubwa ulofanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala analifuta. Wa tilka almaghfira tamma, tena na huo ndo msamaha uliokuwa umetimia. Maghfira lamma taqaddama wa ma taakhar, Allah anasamehe madhambi yako yalopita na madhambi yako yalokuja. Sikiliza, Allah alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama wa ma taakhar. Allah amekusamehe madhambi yako yalotangulia na madhambi yako yatakayokuja. Fikiria Allah wa aina gani? Yaani mtu akwambie wewe chochote utachokifanya nimekusamehe kabla ulichokifanya na cha mbele pia utakachokifanya. Fikiria mtu huyu amekufikiria kitu gani? Tumsaleni Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina.
Upate mke nyumbani akwambie mume wangu, kosa lolote ulionikosea kabla nimekusamehe yote, nayo matukio utakayonipiga mbele tayari nimekusamehe. Fikiria roho ya aina gani? Hakuna mwenye kuweza, lakini Allah anaweza. Kwa nini usimwambie astaghfirullah? Hata kama unajua kesho nitafanya tena, lakini kwa muda ule mvunje moyo shetani Ibilisi. Haimaanishi ukisema astaghfirullah kwa utawasi utakuwa hurudi tena kwenye madhambi. Hapana, utarudi, lakini ukikosea tena tubu kwa Allah subhanahu. Yaghfirullah lilabdi dhanb, Allah anamsamehe mja madhambi yake, fala yabqa lahu khati'ata abadan, mpaka mja anakuwa hana dhambi hata moja. Jaa Uthman radhiyallahu anhu wa arda, Sayyidina Uthman radhi za Allah ziwe juu yake, alikuja wa huwa yahmilu dhahaba wal fidda, kaja kwa bwana mtume amebeba dhahabu, amebeba fedha, akaeka mbele ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, sadaqa liwajhi llah. Akaambia ya Rasulullah, ilikuwa katika vita watu wanakwenda wanahitaji mali. Akaambia ya Rasulullah, dhahabu zangu na fedha zangu nimeziweka hapa kwa ajili ya fi sabilillah. Tumsalini Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina.
Fa akhadha dhahab biyadaihi, Mtume akazichukua zile dhahabu jinsi zilivyokuwa nyingi kwa mikono yake. Wa qalbuhu bikaffihi, na moyo wa bwana Mtume uko pale anaangalia kile alichokitoa Uthmani katika njia ya Allah. Faqala, Mtume akasema, ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, Uthmani leo hata afanye kosa gani kwa hichi alichompa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemsamehe. Tumsaleni Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina.
Ukijitolea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu anapenda. Mnajua hakuna ibada ngumu kama ibada ya nini? Ya kutoa. Kusali tunasali, kutoa maana yake ni nini? Pesa umeichuma mwenyewe kwa jasho lako, umeteseka mwenyewe, kisha tunaichukua hela ile unasema hapa namwekea Mungu. Nafikiri rahisi Sheikh. Inataka hii ndo ikhlas na hii ndo ucha Mungu yako. Unampa mtu, unaiwekeza kwa Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Mtu unamnunulia chakula, unamwambia kula hiki, unafikiri jambo rahisi? Lakini unajua mimi namfanyia Allah subhanahu. Tajiduhu inda Allah, utaipata mbele ya Allah. Huwa khairan wa adhama ajra, ni bora na malipo yake makubwa. Kisha mbele Allah akasema wastaghfirullah, takeni msamaha kwa Allah. Tena ukisema astaghfirullah na sadaka uliofanya uliowekeza kwa Allah, manake Allah anakuacha unakuwa mweupe. Ja'alana Allahu dhalika arrajul, Allah tujalie tuwe katika watu hao. Allah akaambia Uthmani, hakuna chochote kitakachokudhuru baada leo katika madhambi yako. Tumsalini Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina.
Wajaa Hatib ibn Abi Balta fawaqafa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hatib huyu ndani ya mji wa Maka kulikuwa kuna jamaa zake, na Mtume alikuwa anataka kwenda kufungua fatihi Maka. Anataka kwenda kufungua nini?
Fath Makka. Huyu alikuwa ni mtu kapigana katika vile vita vya Badr, na Allah amewasameh watu walopigana vita vya nini? Vya Badr. Basi huyu akaandika barua ili awapeleke jamaa zake tu kuwa wajiandae, sio kuwa yeye alikuwa mnafiki, sijui tumefahamiana, ili kuwahami watu wake wa karibu, jamani, tunakuja huko. Basi mtume pale pale yuko katika kikao kile, alikuwa habari ile hataki ifike. Jibrili akashuka. Alivyoshuka akamwambia Muhammad, kuna mtu katika watu wako ametoa taarifa kupeleka Makka, tena kuna mwanamke kapewa. Mtume akamtuma Saidina Umar pamoja na Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao wawili hawa. Wakatoka njiani, walipofika wakamkuta mwanamke, wakamwambia tupe kile ambacho ulichokuwa umekibeba. Yule mwanamke akaapa, wabillah, sijachukua chochote mimi. Akaapa, wakamsachi kweli hana. Umar anaambia vipi? Saidina Ali anamwambia mtume hawezi kuzungumza uongo, wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matashi yake, in huwa illa wahyun. Saidina Ali akauchomoa upanga akamwambia, nitakuvua nguo zote kutoka juu mpaka chini, we uchi ni kusachi, au niambie barua iko wapi? Mwanamke aliposikia vile akaogopa, akaitoa barua kwenye nywele zake, akapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kisa mashhura, katabahu li ahli Makka. Huyu sahaba aliandikia Hatib ibn Abi Balta, aliandikia watu wa Makka. Faqala Umar radhiallahu anhu wa ardah, baada ya yule sahaba akaletwa mbele ya bwana Mtume, Umar akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, da'ani adribu unuka hadha almunafiq, niache mimi nikate hiki kichwa cha huyu mnafiki, anaenda kutoa siri zetu. Mtume sikiliza, sallallahu alaihi wasallam akasema, da'hu ya Umar, muache huyo ewe Umar, wama yudrika la'alla Allah tala ala ahli badrin faqal, we hujui Allah alivyoambia watu wa Badri, aliwaambia nini? I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah aliwaambia watu waliokuwa katika vita vya Badri, fanyeni mnachotaka, Allah kisha kusameheni madhambi yenu. Hebu fikiria, nafikiri Allah ana dhiki ya kutitia sisi motoni, atanufaika na nini? La yusal amma yafal. Ukitenda madhambi Allah ukirudi kwake akikusamehe, hakuna mtu ataenda kumuuliza. Pengine asimame Hamisi aulize, ya Rabbi, kwa nini umemsamehe Sheikh Mohamed huyo? Allah asikilize habari ya Hamisi wala nani, haulizwi. Huu basi ndo wakati ndugu zangu Waislamu, yaghfirullah, Allah anasameh lilabdi, mja maghfira tamata kamilata, msama uliokuwa umetimia tena uliokamilika. Fala yabqa lahu dhanban wala khatia, mja akisamehewa na Allah habakiwi na dhambi wala habakiwi na kosa. Tuseme la ilaha illa Allah. Jamani, mafhumu? Umeelewa? Ile jana tulosema mtu amesamehewa madhambi, si kwa mimi tuliyazungumza, ni hapa. Sisi tumefahamiana? Tuambieni watu msamaha haupo. Wabidhalika yamshi ala wajhi al-ardi mubashiran biljanna. Ndio mtu akisamehewa madhambi unasikia anatembea katika ardhi ni sawa sawa akiwa amebashiriwa nini? Pepo. Maana yake mtu alokuwa hana madhambi maana yake ni mtu wa peponi. Tumalize dakika zetu 5 zilizobakia. Yaghfiru llaha lilabdi dhunubi, Allah anamsamehe mja madhambi yake. Fayarhamhu idha rahima khalaqa. Allah, sikia hapa jengine, labda mlikuwa hamjasikia. Mtu anasamehewa madhambi akimuhurumia binadamu mwenziwe, hata kama si Muislamu, au akimhurumia kiumbe, hata awe ng'ombe au mbuzi. Paka umekula wewe, ushakula ile miba yako umemaliza, ukimtupia paka unapata thawabu kuliko kumpa binadamu. Yaani samaki kumpa paka unapata thawabu zaidi kuliko samaki kumpa nani? Binadamu. Pengine hamwezi kuelewa kwa haraka. Unakumbuka lini ulichukua chakula ukawapelekea nyau mapusi, ila ukiona unawapiga tu mateke. Huyu hana shamba, huyu hana ofisi, huyu yuko hajui wapi anakula chakula chake anasubiri. Lakini wewe ukaandaa special, leo naenda pale nanunua samaki mwaloni, Ukachukua samaki wale ukasema nawekea mapusi mapaka, unaonaje fadhila zake kwa Mwenyezi Mungu? Unasamehewa mambo makubwa. Sikia hadithi kusokuwa nasema mimi, marrat baghya, alipita mwanamke muhuni yule anayojiuza, min baghaya bani Israil, katika wanawake wanaojiuza wa Banu Israil. Kanat ala almaasi walfujur, mwanamke huyu alikuwa mchafu, hakuna dhambi unaoijua isipokuwa yeye kaitenda. Famarrat ala kalb, mwanamke yule alikuwa amerudi huko kwenye mambo yake machafu, akapita mbele yake akamuona mbwa yalhath thara, akihaha, ana kiu ya maji, akawa anatoa ulimi wake anaramba nini? Mchanga, ili angalau apate tone la nini? La maji. Fankasara qalbaha, moyo wa huyu mwanamke ukavunjika, akamhurumia. Wa aradat an tarhamahu, akataka amfanyie huruma huyu mbwa. Fanazalat ila albiri, mwanamke huyu muhuni akashuka kwenye kisima. Famalaat khaffaha maan, kisha akavua kiatu chake, alikuwa hana chombo, akachukua tarawanda, kiatu chake kile akakijaza maji. Fikiria kiatu thamani yake kilivyo cha mwanamke anaojiuza, niambie pesa yake kiasi gani? Akakijaza maji kiatu chake, fala ilaha illa Allah, akaweka maji, kisha wasakat kalb, akachukua akamwekea mbwa, akamwambia kunywa, kunywa we mbwa. Tumsaleni Mtume. Baada ya kufanya vile, yule mbwa anamuona yule mwanamke, fashakara Allah laha, mbwa yule akamshukuru Allah kwa kupitia mwanamke yule. Mbwa naye bila ni kiumbe, mbwa akishukuru unapata kheri, mbwa akikulani unalanika. Sheikh, wale watu wale vijana wakiona mambwa wanapiga tu mateke manini, mnyama ukimfanyia vibaya unapata laana ya Allah. Ni kiumbe katika kiumbe cha Allah. Nimeona hapa, ndio hii nimewahi kuona hapa mji huu, vijana wamemchukua paka, wamemfunga jiwe zito, kisha akaenda kumtupa pale ziwani, anaenda chini, kisha anachukua video hivi, wanaona raha vile, anaenda chini, ana jiwe la mzamisha chini. Hamna huruma na wanyama. La ilaha illa Allah. Sasa ndugu zangu, yule mbwa akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akajalia yule mwanamke ule moyo wake ukabadilika, faghafara dhunubaha, Allah akamsamehe mwanamke madhambi yake yote baada ya kutubia, kwa sababu ya kumnywesha mbwa nini? Maji. Huyo wa kwanza. Dakika zetu zimebakia ngapi? Tatu. Tunao 22, zimebakia tatu, tutumie ngapi? 25. Takuja kuendelea inkana lil umri baqiya. Wa marra rajulun, mwingine kapita mtu ala ghis shauk fi tariq, akakuta kuna tawi branchi liko njiani, lakini lina miba mingi sana. Fi tariqi almuslimin, tena katika njia wanaopita Waislamu. Falamma raahu, yule bwana alipoliona lile tawi barabarani, qala wallahi, akasema na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nitaliondosha an tariqi almuslimina, hili tawi lenye miba katika njia ya Waislamu, la yuudhihim, ili Waislamu wasije wakaudhika wakachomeka wakadungika, naitoa. Alivyolisogeza tule bwana alikuwa muovu, ana madhambi mengi, na wakati anapita kwenye njia hiyo alikuwa anaenda kufanya uchafu, lakini alivyoona miba njiani anasema fazahahu an tariqihim, akalieka mbali na njia ya Waislamu kupita. Fazahahu Allahu an nari jahannam, na Allah alivyoleka mbali na yeye akamweka mbali na moto wa jahannam. Wa ghafarat dhunubi, kisha baada ya kuwekwa mbali na moto wa jahannam akasamehewa na dhambi. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, atakayewekwa mbali na moto wa jahannam, zahzaha anin nar faqad faz, huyu ndo amefaulu. Huyu kaondosha udhia barabarani, kawekwa mbali na moto wa jahannam. Kinyume chake vile vile, ukitupa ganda ya ndizi njiani unapata madhambi na unaweza ukienda motoni. Sijui tumefahamiana? Ukiweka miba njiani, mtu akaharibikiwa na gari yake, baisikeli yake ikadungika, au mwenyewe akidhurika, Ukitupa chupa kigae barabarani unapata madhambi na anakupelekea unaenda katika moto wa Jahannam. Hebu angalieni vice versa yake vile vile. Na ukiondosha vile vile njiani, Mwenyezi Mungu nawe atakuweka mbali na jambo. Tumalize kwa sababu dakika zetu 25 zimefika. Allahu akbar. Idha ghafara Allahu liabdi, Allah akimsamehe mja wake, wallahi na kuwapeni kwa Allah, la yusal an amri, hakuna mtu atakayemuuliza, wala yuaqibu fi hukmi subhanahu wa ta'ala, na hakuna mtu ambaye atakayemjaji Allah katika hukumu yake. Nitasimama hapa kwa sababu ya wakati wetu umekwenda na watu wanataka kwenda kwenye shughuli. Maneno ya mwisho kuzungumza katika dakika hii ya 25, wazee wangu na vijana wenzangu, sisi maisha yetu ni mafupi sana sana. Wazungu wanasema life is temporary. Dakika moja tunaweza ikatokea zilzala, wanadamu vile vyote walivyomiliki vikavunjika vyote. Mnakumbuka lile tukio la juzi lilofanyika Uturuki? Nyote mnakumbuka Uturuki kulitokea nini? Tetemeko, si mnakumbuka au mmesahau? Tetemeko. Lakini kabla kutokea zilzala, tetemeko, kuna moto ulitokea, miji, watu, nyumba zao zikachomeka, zikaungua. Sasa juzi ilivyotokea ule mtetemeko wa mtikisiko wa ardhi, ndio lugha sahihi, sio? Angalia, life is temporary. Anasema kuna jamaa mmoja anasimulia, anasema mimi nilikaa kwenye nyumba ya tajiri fulani mkubwa, nimekaa, nimemwambia nivumilie siku 5 nitalipa kodi. Yaani siku 5 tu, 5 days. Siku ngapi? Nasubiri mshahara wangu ingie, umechelewa. Anasema tajiri alinifukuza na nini na vyombo vyangu, kila kitu. Ghorofa yake kubwa, kuna watu 200 wanaishi hapo. Mimi kunivumilia na familia yangu siku 5 kashindwa. Anasema nikatoka na familia yangu nikajaribu sehemu tu kwa watu kunistiri. Anasema imetokea zilzala, ile mtetemeko, siku ya pili tu baada ya mimi kutoka kwenye ile nyumba. Ile katika nyumba zilizoanguka mwanzo ilikuwa ni nyumba ile. Katika nyumba iliyoanguka mwanzo, anasema nimekuja kukutana na yule tajiri, tuko katika hema moja, kafukarika ndani ya siku moja tu. Hana nyumba, tumekutana sote tuko katika mahema, tunaomba pa kustiriwa na Erdogan. Mtu anasimulia hivi. Sisi tumefahamiana? Unaweza ukaadhibiwa kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Haya, kwa kumalizia, ni mambo mazito. Yule mama alikuwa na nyumba ndogo tu kidogo, chumba hiki kimoja. Basi yule mfalme kajenga, mtu mkubwa, waziri, ana nyumba kubwa pembeni. Akiona ile nyumba chini, asema hii nyumba inaniharibia mandhari yangu, watu wakija nyumba yangu, kisha kuna nyumba ndogo hivi. Akaenda kwa yule mama akamwambia, bi, niuzie mimi. Ile mama akamwambia, nimewachia hii watoto wangu, mimi niko peke yangu, angalau itaweza kuwastiri. Akaambia, wewe unawachia watoto, sawa. Yule mama akienda huko kutafuta kuni, anatafuta kuni huko na huku. Yule bwana mkubwa waziri akasema, ivunjeni hii nyumba. Watu wakaja na madoza yale wakaangusha ile nyumba. Yule mama akirudi anakuta hakuna kitu. Pale pale akasema, kinua mikono yake akisema, ya Rab, mimi nilikuwa sipo wakati nyumba yangu ina nini inavunjwa, lakini nakuuliza wewe pia ulikuwa huko? Hajaomba dua, kamuuliza tu Mungu. Allah kwa zile hasira zake, yule mama hajaondoka katika sehemu ile, ile ardhi ikanyanyua ile nyumba. Kulikuwa na watu na sherehe na kila kitu, ikazama kwenda chini mita zaidi ya mita 800, sijui mia ngapi, nyumba imeenda nini chini. Kauliza tu suala, hajamuomba. Je, ukimuomba? Kwa hiyo sisi nazungumza haya, sisi tusiombe watu mabaya, sisi tujiombe kheri, Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Hayo ndo ambayo nilikuwa nataka kusema katika muda huu. Tunamwomba Allah atujalie katika waja wake wema. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Allahumma sahhil lana mimma nurid.
Wanajina mimma nakhaf bifadlika ya latif, ultuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asiri innaka ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Ya Rabb, tumekukosea ya Rabb, madhambi tunayo yamejaa mbinguni na ardhi. Ya Rabbi, tupe msamaha wako. Waja wako dhaifu, tunatoka tuna imani, lakini tukilala tunaamka tukiwa na kufuru ya Allah. Mengi yanatendeka ndani ya nafsi yetu na ndani ya vitendo vyetu ya Allah. Ya Rabbi, tunakuomba tupe stara yako ya Rabbi. Ya Rabbi, tusamehe na utuondoshee tuladhamiria ndani ya vifua vyetu ambavyo huridhii wala huridhii kwa waja wako ya Allah. Hakuna mwingine wa kutukinga zaidi yako ya Rabbi. Ya Rabbi, katika darsa hii kuna vijana ya Rabbi, wahifadhi na mambo mabaya ya Rabbi. Vijana wetu wahifadhi na mambo machafu ya Rabbi. Ya Rabbi, wahifadhi vijana wetu na uchafu ya Rabbi, uchafu wa kila aina ya Allah, uchafu wa moyo, uchafu wa vitendo, uchafu wa kauli ya Allah. Ya Rabbi, kuna kaka zetu na baba zetu katika jalsa hii ya Rabbi, tunakuomba wamefanya mengi, wasamehe madhambi yao ya Rabbi. Wamekukosea kwa kujua na kutokujua ya Rabbi, lakini wamekuja kwako, watakabalie tauba zao ya Rabbi. Wamefanya madhambi kwa ajili yetu sisi ya Rabbi, kwa ajili sisi tunufaike, kwa ajili sisi tukue, kwa ajili sisi tusome, kwa ajili sisi tuishi maisha ya amani ya Rabbi. Basi kwa ajili hiyo wasamehe makosa yao ya Rabbi. Ya Rabbi, kuna wazee wetu waliotangulia mbele ya haki ya Rabbi, sasa hivi wako katika makabri yao wanateseka, tunakuomba wape msamaha na nuru na rihu wa rihan. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat wa sallallahu ala habibina maulana wa qurrati ayunina Muhammad sallallahu.